Ya, ndio ndugu wa Tanzania.
Okay. Mhm.
Nimeamua nisimame kidogo
Mhm.
ili niweze kuongea na Watanzania. Nimekutana na ndugu zangu hapa na wenyewe wanafanya kazi ya kizalendo.
Yeah.
Nikaamua niongee na nyie Watanzania wana Dodoma, mnanijua Isaac Kalumba, balozi wenu wa lugha ya Kiswahili. Naelekea Iringa kilomita 250 kutoka Iringa ataelekea Makambako, Mbeya, Tukuyu, Kyela mpaka nchini Malawi, Zambia na kwingineko kama nilivyoahidi. Najua kuna ambao mlikuwa mmeniunga mkono na mmeendelea kuniunga mkono, muendelee kufanya hivyo.
Haya poa.
Nimeamua kusimama ili mniombee. Kazi hii ni ngumu kama mnavyojua, ndugu wa Tanzania.
Mhm.
Nimekaa karibu miezi 2 siendeshi baiskeli. Leo nafikiri itakuwa siku ya tabu kwangu. Itakuwa siku ya tabu kwa sababu misuli na kipaka najiuliza, afadhali nisingesimama kidogo, nilivyotoka Rwanda ningeendelea moja kwa moja, lakini ilibidi nisimame ili nipate nguvu. Watanzania mniunge nguvu kama ambavyo mlivyoahidi wengine. Baiskeli yangu hiyo hapo, niko na Watanzania wanafanya kazi nzuri. Nimwambia jamani, acha tuongee kidogo, maana sasa nimekula kula makuku yenu haya ya kisasa. Sasa tabu kuendesha baiskeli, misuli inauma, naendesha huku nasimama. Lakini waheshimiwa wabunge, viongozi, taasisi mbalimbali, mmesema mtaniunga mkono na mmeendelea kuniunga mkono, mniunge mkono. Nahitaji vifaa kinga. Unavyoona hata baiskeli yangu natembeaga na bendera, sina bendera, sina nini, lakini najua itanichukua siku 8. Ndani ya siku 8 kabla sijavuka mpaka wa Tanzania kuingia Malawi, mtakuwa mmeniunga mkono. Msikate tamaa, nimeamua niendelee wakati mnaendelea kuniunga mkono. Mnanijua mimi ni wa vitendo. Mimi nafanya kazi kwa vitendo. Na huku naenda kukutana na baadhi ya viongozi wa serikali kwa sababu muda umeenda. Na viongozi wa nchi husika, nchi wa kiserikali wakikwambia kupitia mabalozi wao, tutakuwa na nafasi muda fulani. Ukisema nilikuwa nasubiria Watanzania waniruhusu, hawatakuelewa, wana majukumu mengine. Na mimi kazi yangu ni kuongea na viongozi, taasisi za kidini, vyuo vikuu, vyombo vya habari. Swala sio kuendesha baiskeli. Vinginevyo nitakuwa mtalii.
Yeah.
Kama naendesha baiskeli tu, nitakuwa mtalii.
Yeah. Eh.
Nitakuwa nafanya kazi gani? Kwa hiyo ndio hiyo, naomba mniombee. Asanteni sana. Na hawa pia wanafanya kazi ya kizalendo. Hawa sio kwamba labda hii kazi ya kufanya usafi, hawa ndio wanaolinda hawa.
Mm.
Hawa ndio wanaolinda, mnaona hawa.
Eh, kweli.
Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante.
Asante sana.
Haya poa.
Asante.